Iwapo mswada wa BBI utapitishwa na bunge na katika kura ya maamuzi mwezi Juni kama ilivyopangiwa, Wakenya watatawaliwa na serikali ya mseto. Hii ni kutokana na pendekezo kuwa baraza la mawaziri na manaibu wao wanafaa kuwa wabunge. BBI pia imependekeza mwanasheria mkuu ambaye ni mwanachama wa baraza la mawaziri awe na wizara, hii ikimaanisha huenda akawa pia mbunge. Kulingana na seneta wa Siaya James Orengo akizungumza katika hafla ya kukusanya maoni ya wananchi, serikali itakuwa ya mseto kwani sehemu kubwa ya serikali akiwemo waziri mkuu na manaibu wake wawili wataendesha shughuli zao bungeni. Kulingana na katiba ya sasa, rais atateua mawaziri wasiozidi 22. Iwapo mswada wa BBI utapitishwa, bunge litakuwa na zaidi ya viongozi 47 wakuu serikalini, ikiwemo mawaziri, manaibu wao na waziri mkuu na manaibu wake wawili.
If Parliament, the National Assembly, on two attempts, does not get to no, to appoint, to approve the choice of a minister, that the president can do that by himself, by nominating any other member.
Hata hivyo, wadadisi wa kisheria wamehoji kuwa bunge litakuwa na udhaifu, kwani serikali kuu itakuwa na usemi na ushawishi mkubwa ndani mwa bunge. Baadhi wanaunga mkono mswada huo wameutetea wakidai kuwa wabunge watakuwa na nafasi ya moja kwa moja kuwahoji mawaziri wa serikali na hivyo kuifanya serikali kuwajibika kama ilivyo katika nchi ya Afrika Kusini. Hata hivyo, huenda kamati ya haki na sheria JLAC ikakosa kuwasilisha mswada huo bungeni hapo kesho kutokana na tofauti zilizoibuka kuhusu suala la ugavi wa maeneo bunge mapya 70.
I think it would be very, very difficult for that bill not to be passed in Parliament, considering that it has been passed in over 40, close, 43 counties.
Giverson Maina, K24, Nairobi.